Serikali haiwezi kutekeleza majukumu yake ipasavyo bila ya kuwa na sekta binafsi iliyoimarika. Hayo yamesemwa na Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Balozi Liberata Mulamula leo tarehe 5 Julai 2022 jijini Dar es Salaam, wakati akipokea nakala za hati za utambulisho za balozi mteule wa Uganda hapa nchini Mheshimiwa Kanali Mstaafu Fredy Mwesigye. Balozi Mulamula amesema kuwa Tanzania na Uganda zina uhusiano mzuri wa kihistoria na umekuwa ukiimarika siku hadi siku kutokana na masuala mbalimbali ya ushirikiano yanayoendelea yakiwemo ziara za viongozi wa kitaifa wa nchi zote mbili. Balozi Mulamula amesema kuwa hivi karibuni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alifanya ziara nchini Uganda ambapo makubaliano na ahadi mbalimbali zilitolewa katika ziara hiyo. Makubaliano hayo ni pamoja na kuhakikisha kuwa sekta binafsi za nchi hizi mbili zinawekewa mazingira mazuri ya kufanya uwekezaji na biashara kwa faida ya wananchi wa mataifa yote mawili. Aidha, Waziri Mulamula amesema matumaini yake kuwa balozi mteule atahakikisha kuwa ahadi na makubaliano yaliyofikiwa baina ya pande zote mbili yanatekelezwa ipasavyo, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kuwa ujenzi wa bomba la mafuta ghafi kutoka Hoima nchini Uganda hadi Chongoleani Tanga unatekelezwa kama ilivyopangwa. Mheshimiwa Waziri alimaliza kwa kumhakikishia balozi huyo kuwa wizara na serikali kwa ujumla itampa ushirikiano wa kutosha ili aweze kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi zaidi. Kwa upande wake, Balozi Mwesigye aliahidi kuwa atatumia ujuzi na maarifa aliyopewa kwa kushirikiana na wenzake ubalozini ili kuhakikisha kuwa makubaliano na maelekezo yaliyotolewa wakati wa ziara za viongozi wa kitaifa na majukwaa mengine yanatekelezwa ipasavyo. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii ili uweze kupata taarifa na habari mbalimbali kutoka kwenye balozi zetu kote duniani.